Marekani ipo kwenye mshtuko mzito kufuatia mauaji ya kikatili ya wanafunzi 19 wa shule ya msingi pamoja na walimu wao wawili yaliyofanyika Jumanne hii. Watoto hao waliouawa walikuwa na miaka kuanzia 7 hadi 10. Walimu waliouawa wametambulika kuwa ni Eva Mireles na Irma Garcia. Wanafunzi wengine zaidi ya 10 walijeruhiwa. Muuaji Salvador Ramos aliyekuwa na miaka 18, kabla ya kwenda katika shule hiyo ya Robb Elementary iliyopo katika mji wa Uvalde, Texas, alianza kwa kumuua bibi yake nyumbani. Mji huo unakaliwa zaidi na Wamarekani wenye asili ya Kilatino, na sasa imefahamika kuwa kabla ya kufanya unyama huo kwa silaha nzito, mtu huyo aliandika kwenye mitandao ya kijamii. Gavana wa Texas Greg Abbott amesema Salvador Ramos aliahidi atampiga risasi bibi yake na kisha kwenda kufyatua risasi katika shule, na ndicho alichokifanya. Akielezewa kama mtu aliyependa kukaa peke yake, muuaji huyo alimpiga risasi bibi yake kabla ya kukimbia akiwa kwenye gari iliyokuwa imejaa silaha. Aliendesha gari kwa fujo katika mji huo na kuiangusha kwenye mtaro katika shule hiyo ya Robb Elementary. Ofisa aliyemuona alishindwa kumzuia kuingia katika shule hiyo, na ndipo alipoenda katika darasa na kuwapiga risasi na kuwaua watoto 19 na walimu wao wawili. Baada ya hapo, maofisa wa polisi walizingira darasa na afisa wa doria wa mpakani aliyekwenda shuleni hapo alimpiga risasi na kumuua mtu huyo. Aliyewahi kusoma na muuaji huyo Ivan Elerano mwenye miaka 18 ameambia BBC kuwa alikuwa ni mtu wa ajabu wa kujitenga na aliyekuwa akipenda kunyanyasa wengine. Kingine ambacho kimezusha hasira kwa watu wengi ni kwamba watu waliofika kwenye shule hiyo wakati mauaji yakiendelea waliwaomba polisi wazuie shambulio hilo, lakini hawakufanya hivyo. Shuhuda mmoja aitwaye Juan Carranza ameliambia shirika la Associated Press kuwa wanawake walikuwa wakipiga kelele kuwaambia polisi waende, lakini hawakufanya hivyo. Javier Cazares ambaye binti yake aliuawa kwenye shambulio hilo alisema aliwashauri wengine waingie kupambana kwa sababu polisi hawakuwa wakifanya chochote. Ramos anadaiwa kuwa alinunua bunduki aina ya AR-15 muda mfupi baada ya birthday yake. Jimboni Texas ni ruksa kwa mtu yoyote mwenye miaka kuanzia 18 kununua na kumiliki silaha. Tukio hilo limerudisha tena mjadala kuhusu udhibiti wa bunduki nchini Marekani. Wengi wametoa wito wa kuwepo sheria kali za kununua na kumiliki bunduki.